Karibu tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kwa nasi. Shule ya Msingi ya Kipkomboti katika eneo bunge la Mosop huko Nandi inakumbwa na changamoto nyingi ikiwa na idadi ndogo ya wanafunzi na walimu. Hali hiyo inasababisha shule hiyo kuendelea kupata matokeo duni katika mitihani ya kitaifa. Mwanahabari wetu Dina Mkalo ametuandalia mengi kuhusiana na taarifa hii.
Shule hii iliyoanzishwa mwaka 1973 ina jumla ya wanafunzi 93. Usajili wa wanafunzi shuleni humo ni kati ya wanafunzi 60 na wanafunzi 100 kwa mwaka. Taswira tunayokumbana nayo darasani ni ya kuvunja moyo. Darasa moja lililokuwa na wanafunzi 60 katika miaka ya awali sasa lina wanafunzi 10 tu, huku madarasa mengine yakiwa na wanafunzi chini ya 10.
Sababu kwa nini waliondoka? Kwa sababu shule nyingi zilianzishwa katika hii environment na wanafunzi wengi wakatoka. Kitu kingine ambacho kilifanya wanafunzi wakatoka katika hii shule ni kwa sababu ya mambo ya security. Hii shule haikuwa na ua.
Taswira tunayokumbana nayo darasani ni ya kuvunja moyo. Darasa moja lililokuwa na wanafunzi 60 katika miaka ya awali sasa lina wanafunzi 10 tu, huku madarasa mengine yakiwa na wanafunzi chini ya 10.
Rudia kwamba katika shule hii walimu wakuu hawakai katika hii shule, kwa sababu wakifika katika hii shule wakiona wanafunzi ni wachache hawakai, mtu anatafuta njia na anatoka. That is why hata saa hii mimi ni kaimu wa mwalimu mkuu. Kuna mwalimu mwenye amekaa chini ya mwaka moja na labda challenges ikapatikana na akaondoka.
Kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi darasani, wanafunzi wanakosa kutia bidii kwenye masomo, jambo ambalo linawakosesha walimu motisha na kuwafanya walimu wakuu kuondoka shuleni humo muda mfupi baada ya kuhudumu.
Wanafunzi wakiwa wachache kwa darasa hakuna competition kwanza, kwa sababu ikiwa wachache kama hawa vile unaona, wanaweza kuwa baridi baridi wote na haoni kama kuna nini, lakini wanafunzi wakijaa kwa darasa, unajua utapata backgrounds ya watoto tofauti.
Walimu hao pamoja na washikadau sasa wanatoa wito kwa serikali kuajiri walimu na kuanzisha mpango wa lishe shuleni, huku wakidai kuwa itasaidia kuongeza idadi ya wanafunzi. Dina Mkalo, Dira ya Tandao.